Mambo vipi?
Poa.
Mambo yanakwenda?
Mungu ni mwema, uzima tunapumua, jambo la heri.
Pole kwanza, nataka niseme hongera. Pole kwa mtoto.
Hiyo hongera ya unafiki.
Lakini hongera si mpira ndio.
Ni kweli ni mpira una matukio matatu, japo tumeumia, hatujazoea. Dimba la Benjamin Mkapa ni dimba la matokeo. Na unapotoka umepoteza mechi lazima utoke na maumivu. Ukiwa kama mwana Simba halisi, lazima uumie.
Nini kimewafelisha siku hii ya leo Baby Mary?
Tumefeli pakubwa sana. Cha kwanza tumetengeneza nafasi nyingi, hatujaweza kutumia. Cha pili, mechi kama hii ni muhimu. Unapokuwa nyumbani, sidhani kama kuna umuhimu wa kucheza bila striker. Unapocheza na viungo wengi, unapocheza na beki kibao, ni kwamba unacheza ule mfumo wa kudefense kama uko away, yani unaenda kuzuia. Kwa hiyo hichi naona pia ni changamoto nyingine. Kwa hiyo kuna namna gani ya benchi la ufundi kutafakari mistake ziko wapi, changamoto ziko wapi. Waongee na meneja wa team Pantev.
Ni kitu ambacho kinajirudia. Mlicheza dhidi ya JKT lakini kipindi cha pili wachezaji waliamka. Pia inategemeana na approach ya mchezo ulivyokuwa. JKT huku wanasema ni klabu bingwa. Pengine imekuwa ni ngumu, watu wanaamini kwamba Pantev imekuwa ngumu kuamini kile ambacho kilikuwepo Simba.
Ndio maana tunatakiwa ni kwamba tusicheze kwa mazoea. Mechi dhidi ya JKT tulilalamika sana. Kwa nini anaanza kwa kujaribu alafu anaenda kucheza mechi? Unajua siku zote ni bora ushinde alafu ukajaribu kutengeneza namna gani unaweza kuzuia katika dakika zilizosalia. Lakini mwisho wa siku leo haya ni mashindano ya Champions League. Petro tunamjua, sio timu ndogo. Ni timu kubwa, timu ambayo ishashiriki katika hatua finali ikicheza na timu kubwa. Kwa hiyo tunakutana naye akiwa na advantage, akiwa na confidence, akiwa na morali kubwa, akiamini kwamba mnafiki yule katoka Zanzibar afu kaja kufanya interview.
Nafiki nani tena?
Kevo. Ehe. Kwa hiyo anatakiwa ajitafakari. Wana Simba tunahitaji matokeo. Leo hii tumepoteza. Sikuona kama kuna umuhimu wa kuanza bila striker. Hii mechi ilikuwa muhimu sana na ni mechi ya kwanza katika hatua ya group stage. Lazima uanze vizuri, utengeneze nafasi, uweze kushinda, utengeneze point. Na uzuri wa mashindano haya ni muhimu, point ngapi? Point, haijalishi umeshinda moja, umeshinda mbili, umeshinda tatu. Kwa benchi la ufundi kwa ujumla chini ya meneja Pantev wakajitafakari, waangalie namna gani ya kufanya. Huu unyonge wanaoenda kutengeneza utatuumiza sana.
Imekuwa ni mapema sana Baby Mary.
Huwa ni mapema sana na hapa ni nyumbani. Na unapoanza kupoteza nyumbani lazima upoteze confidence. Unapoenda away kama ameweza kukufunga nyumbani kwako, unapoenda away atakuwa na mguu aina gani? Haitakuwa mechi rahisi kuliko ilivyokuwa hapa nyumbani. Kwa hiyo wajitafakari, uangalie tunaenda mahali kucheza dhidi ya nani wale? Stade Malien. Kwa hiyo lazima tukajitafakari, tuangalie namna gani tunaingia na mguu upi. Matokeo kwetu ni muhimu sana. Imetokea wamepelea sana, watoke hata na sare. Tumepoteza pointi 3 imetuuma. Na kwenye group stage ili uweze kufuzu robo final lazima utengeneze pointi 9 nyumbani. Hizo zingine zinakuwa kama extra tu. Kwa kama umekosa pointi 3 nyumbani, tayari una 6. Huko away hujui lolote linaweza kutokea. Na hujui nani atashinda, na kila mtu katika group letu anapambania pointi 3 nyumbani. Kwa hiyo kocha lazima angalie kwa namna ya kipekee na namna ya ndani zaidi. Unapocheza mechi ya leo imetukosti kuanza bila seka. Tumecheza nafasi nyingi lakini wa kumalizia pale mbele kulikuwa hakuna.
Striker.
Hayupo. Na anatakiwa atambue kwamba Jonathan Sowah ndo main striker wa Simba Sports Club. Kwa hiyo lazima angalie first 11 yake ni ipi. Kama sabi yake ni Selemani Mwalimu au ni Steven Desse Mukwala, hilo ni la muhimu sana. Lakini huwezi kuangalia dakika ya 70 80 ndo wanatuingizia double striker. Wanaenda kufanya nini na tushapoteza mchezo? Confidence inapungua kwa sababu viungo katikati yashapunguza. Ushatoa wachezaji kadhaa, unaenda kuingiza kina Chasambi, watu ambao hawajacheza muda mrefu. Confidence, performance bado inakuwa haiko kwenye ile formation na wenzio. Kwa hiyo inakuwa lazima itukosti. Yeah.
Kiufupi ni kwamba ugenini mko tayari kupata matokeo.
Ugenini tupo tayari, lazima wakapambana. Wachezaji wenyewe wajitafakari. Simba hatujazoea kuishi katika hatua robo finali. Hii ni njia kwetu, sio makazi yetu. Sasa wakitengeneza ni makazi, wataturudisha nyuma zaidi. Lazima wakapambane. Hii group stage sisi ni njia. Hatua ambayo inatusumbuaga sisi ni robo finali kwenda nusu, na tushaivuka. Tumefika katika hatua ya finali kwenye Confederation na kwenye Champions League tunahitaji kwenda katika hatua finali. Na unaendaje? Lazima mechi za nyumbani kwanza uziweze kuzishinda. Tumepoteza pointi 3. Hizo pointi 3 zetu tunataka wakazilipe away kwenye mechi yote, waamue ni ipi. Alafu sita tupatie hapa hapa nyumbani.
Ya mali wapige waue,
Watajua wenyewe, washinde, waamue, waue, tunataka pointi 3.
wafidie za nyumbani.
Wafidie za nyumbani kwa sababu wamepoteza kwa uzembe.
Sisi wa kufunga goli moja hapa nyumbani Benjamin. Tunatamba, tumependeza, unapoteza goli unarudi nyumbani kinyonge. Wenzetu jana wamenyonga. Angalia brother hapa amevaa kanzu yake imenyooka. Wenzetu jana wamecheza na Msomali na wameweza kumwengua. Sisi tunacheza na Mwafrika mwenzetu tunamshindwa, si uzembe huo?
Na mlikuwa mnasema si Mwarabu hayu.
Ah, yule sio Mwarabu, hiyo usituongope. Hiyo usituongope. Kuna Waarabu.
Yule sio Mwarabu wa jana.
Ah, yule sio Mwarabu. Sasa kama yule Mwarabu na Esperance de Tunisia utamuita nani? Au Al Ahly utamuita nani? Kwa lazima uangalie kwa jicho la tatu.
Okay, shukrani sana Baby Mary.
Thank you.